Teknolojia ya akili mnemba na ile inayosarifu taswira kamili zimeleta mabadiliko makubwa katika uundaji wa meli za kitalii nchini China. Tathmini kamili ni katika makala yetu kuhusu Ifahamu China. Tazama.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Teknolojia za hali ya juu ikijumuisha akili bandia na ukweli uliodhibitiwa zimewezesha uundaji wa meli kubwa ya pili ya watalii ya China kwa kupunguza sana muda wa uundaji wa meli na kuboresha ufanisi wa kazi. Meli hiyo Adora Magic City ilikamilishwa mjini Shanghai ikiwa na jumla ya tani 100,419, urefu wa mita 341, upana wa mita 37.2 na vibanda 2144. Imepangwa kuanza kufanya kazi Machi mwaka 2026 na kuwasilishwa kwa mteja kufikia mwisho wa mwaka huo. Kampuni ya Shanghai Waigaoqiao, ambayo ni kampuni tanzu ya shirika la uundaji meli la China, waundaji wa meli hiyo inatumia teknolojia ya hali ya juu ili kuharakisha mchakato wa uundaji wa meli kwa kuchanganua misimbo ya QR ndani ya meli. Wafanyakazi wanaweza kutazama miundo ya 3D ya sehemu mbalimbali za meli kwenye kompyuta zao. Program ya uhandisi bado iko chini ya majaribio na maendeleo na ukaguzi wa kila siku. Hali hii inasaidia kurahisisha kazi kwa wafanyakazi kwa kutoa mtazamo wa kina wa jinsi zaidi ya sehemu milioni 25 za meli. Naibu mkurugenzi wa uhandisi wa hoteli Bwana Yang Hu amesema wafanyakazi walikuwa wakitegemea michoro ya 2D nyeusi na nyeupe ambayo haikuwa wazi sana, lakini modeli hii ya 3D inawasaidia kuelewa kwa wazi kila sehemu inamilikiwa, kupunguza muda wa kufanya kazi upya kwa asilimia 10 hadi 15. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.